Ndugu zanguni, kwa hichi kinachoendelea katika hii himaya, sisi pekee yetu watatu hatutakiweza. Ni vyema Bwana Shakaza wewe uende ukamwambie babako, kwa sababu babako wewe ni mtu mkubwa sana katika himaya na anasikilizwa sana. Tukienda kumwambia yeye atatusaidia, maana Waswahili wanasema mficha malazi mauti humuumbua. Au nyinyi mnasemaje ndugu zanguni?
Sasa unajua ya matatizo kiukweli kwa upande wetu yashakuwa mazito, na mtu pekee ya kutusaidia katika himaya hii babake bwana huyu. Sasa wewe hapo unabidi ulishike hili. Wewe ushakuwa sasa, ushakuwa mkubwa, unabidi wewe ndio sasa ndio mtoto wa kiume upambane nalo, ukamwelekeze babako moja kwa moja, kwa sababu hizi taarifa ambazo sisi, mimi taarifa ambayo mimi mwenyewe huyu jamaa alivyonipa taarifa ile ya kwanza nikahisi masiara, nilivyokuja kukutana naye mwenyewe live nikaona si hatari, nikaona kumbe hii himaya inakuelekea siku, na taarifa hizi mimi siwezi kuzifikisha katika familia yao, itakuwa ni jambo la ajabu sana na atanishangaa sana. Hata alivyopotea basi anaweza kanifanya mimi nikawa sababu wao. Ndugu, wewe shughulika na hili, wewe una uwezo wa kwenda kumwambia babako na akakuelewa. Wewe ni mtu mzima saizi.
Wazo lako zuri, lakini kwa upande wangu mimi sitaweza kuongea na babangu. Ni vyema mngeenda nyie mkaongea naye.
Sasa ndugu yangu, wewe pale ndo mtoto wa kiume. Sasa mwanamke anakuwa na mamlaka gani? Hata katika himaya mwanamke anakuwa na mamlaka gani, ndugu yangu?
Wewe acha kelele, unaongeongea kitu kijui tu wewe. Mimi mwenyewe nilishakutana na dada yako. Amenipiga mkwara mmoja mbaya mpaka mwenyewe niliogopa. Kaniambia nikisema kwa mtu wa design yoyote yule naweza nikageuzwa chungu cha himaya. Sasa wewe mnataka mimi nigeuzwe chungu cha himaya nipikiwe?
Ndugu zangu nimsikilizeni.
Eh? Maisha nayataka mimi, wewe acha mambo yako wewe baba.
Sasa nyinyi
Kama vipi tukaeni kimya hapa tusiongee.
mtoto wa kike anayaumbisha vipi nyinyi? Alafu isitoshe wewe pale ni mtoto wa kiume. Katika himaya yetu mtoto wa kiume anaheshimika sana kuliko mwanamke. Sasa leo hii dada yako anakutingisha. Oh, ndugu yangu, hebu jikaze, wewe ni wa kiume na una uwezo wa kufikisha babako.
Anataka kuwa chungu huyo. Utakuwa chungu upikiwe katika himaya. Sasa kama unataka kuwa chungu upikiwe katika himaya, haya, na hivyo na hivyo una mwili wako na ufupi wako, unafaa kabisa kuwa chungu.
Liboko, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Naomba ndugu yangu usije ukatuponza.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje kuhusu swala la jingazio? Unakaa unanijadili. Unadhani sitafahamu? Naongea na wewe mjinga. Nilikwambiaje kuhusu swala la kunifuatilia?
Afu dada, maneno yako mimi nishachoka. Yaani kila siku unapiga makelele, baba mbona mimi anisemi kila siku wewe tu, kila siku wewe tu. Wewe unajiona nani hapa nyumbani? Wewe unajiona nani? Huo uchawi wako unaofanya hapa utakupeleka wapi? Mwenyewe sikuogopi ujue. Uchawi wako katishe kule wakina Liboko wale. Mimi unitishi hapa. Wewe wakuolewa tu, unasemaje nini wewe wakuolewa tu hapa nyumbani?
Unasemaje?
Unaona mpaukia nani? Kila siku wewe. Wewe wakuolewa tu, usinitishe. Wewe wakuolewa tu hapa nyumbani. Yaani hapa nyumbani ni wakuolewa tu, wakunifokea mimi ni baba peke yake.
We mdodo, nahisi siku hizi umeshaotambawa. Huo mchezo wako unaofanya wewe itakuja kukugharimu. Nilifikiri nimeshampoteza, lakini kumbe wewe unanipanda kichwani.
Nisikilize nikwambie, michezo unayoicheza mimi nimeshaicheza sana, alafu ni michezo ya kitoto. Angalia michezo ya kikubwa. Usidhani unachokifanya kwamba sikifahamu. Unafanya mambo yako afu unakuja kunigeuka kidhani sitafahamu, alafu unakuja kunitisha tena nyumbani kwetu.
Lakini kumbuka mimi ni nani, na kuhakikishia siku zote maiti huwa haichagui sanda.
Ninakujazia hapo hapo, na siku zote kumbuka, maiti haichagui kaburi.
Haijalishi kama nipo kwako, lakini kumbuka.
Dada, mbona unapiga makelele? Unataka umpe nani faida?
Nenda ndani.
Ah.
Nakupa onyo la mwisho.
Unaitoa familia yangu ndani kwa sababu ya upumbavu wako. Kigaga, nitakufanya kitu kibaya hautaka ukasahau kwenye maisha yako.
Umeshanisahau mimi ni nani? Mimi ndio kingungo huu wa hii himaya, na mimi ndio mkubwa wa hii himaya. Sitishwi, sibabaishwi na wewe.
Oh, wewe ni kingunge. Sasa nakusubiri Kigaga, nakusubiri.